Tumalizie swali la mwisho la siku ya leo la Katiba na Sheria, swali la Mheshimiwa Issa Mangungu, mbunge wa
Wazee wa mabaraza katika Mahakama Kuu hasa Dar es Salaam husikiliza kesi zinazohusu mauaji na kulipwa shilingi 5,000. Je, serikali haioni ni wakati muafaka sasa kuwaongezea posho wazee hao? Swali hili linajibiwa na Waziri Profesa Kabudi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Issa Ali Mangungu, mbunge wa Mbagala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua mchango mkubwa wa wazee wa baraza katika mahakama zetu na umuhimu wa kutoa posho kama motisha. Kutokana na umuhimu huo, serikali ingetamani sana posho za wazee hao ziongezeke ili kuendana na hali ya uchumi, lakini kwa bahati mbaya posho hizo kutokana na bajeti ya matumizi mengineyo, yani other charges, ambazo hutengwa na serikali kwa kila fungu. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 2016/17 Mahakama ya Tanzania ilitengewa kiasi cha shilingi bilioni 1.27 na mwaka 2017/18 mahakama imetengewa shilingi bilioni 1.85 kwa ajili ya malipo ya posho ya wazee wa baraza. Fedha kwa ajili ya wazee wa baraza ni fedha zinazotengwa katika eneo la matumizi ya kawaida, hivyo serikali kupitia mahakama itaendelea kutenga au kuongeza posho kwa malipo mbalimbali zikiwemo posho kwa ajili ya wazee wa baraza. Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Issa Ali Mangungu, mbunge wa Mbagala, kwamba wazee wa mahakama wataongezewa posho zao kwa kadiri ya bajeti itakavyokuwa inapatikana.
Mheshimiwa Mangungu, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kama serikali inatenga bajeti, je, Mheshimiwa Waziri anajua kwamba wazee wa baraza wanakopwa na hawalipwi kwa wakati posho zao, na wengine mpaka wanafikiwa kukutwa na umauti wakiwa wanadai pesa nyingi sana idara ya mahakama? Je, hilo unalitambua? Lakini la pili, kwa posho ya shilingi 5,000 na uzito wa kesi wanazoamua wazee hawa, amuoni kwamba serikali yenyewe inachochea vitendo viovu vya rushwa na mambo mengine katika mahakama zetu katika kutoa maamuzi?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Profesa Palamagamba Kabudi.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Issa Ali Mangungu, mbunge wa Mbagala kama ifuatavyo. Ni kweli yapo malimbikizo ya posho ya wazee wa baraza na mpaka sasa malimbikizo hayo ni shilingi milioni 335,479,000, na tunatarajia kwa fedha ambayo imetengwa mwaka huu kuweza kulipa malimbikizo hayo ya fedha hizo wanazodaiwa wazee wa baraza. Pia tunatambua kabisa kwamba kiwango cha shilingi 5,000 kwa mazingira ya leo ni kiasi kidogo. Ndio maana serikali na mahakama inafanya jitihada ya kuona uwezekano wa kuongeza posho hiyo, sio tu kwa wazee wa baraza wa Dar es Salaam, bali wazee wa baraza mahakama zote nchini.
Waheshimiwa wabunge, wakati wa maswali.